Wapendwa akina mama wote mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Bado naendelea kutoa shukrani zangu kwenu ninyi kwa yale ya mema mnayoyatenda katika kanisa la Kristo. Moja, kwanza kuna ule utume ambao pia paroko ameuzungumzia mnaofanya katika familia zenu, wale watoto ambao mko nao muda wote. Tunaomba msiwaache, muwape malezi mazuri ili hapo baadaye waweze kuwa watu wenye faida katika jamii. Tunawashukuru pia kwa utume mnaofanya katika jumuiya ndogo ndogo mnakotoka, pia katika parokia zenu, na zaidi sana kwa upande wa jimbo. Kuna mengi ambayo mnayofanya, na miongoni mwao ni seminari yetu ya Visiga. Ile seminari inavyoonekana kwa sasa hivi, inavyopendeza, ni kwa ajili yenu ninyi Wawata kabisa. Mimi naijua seminari ile tangu mwanzoni kabisa kule, lakini nikiangalia sasa hivi tofauti ni kubwa sana, kwa sababu ya upendo wa Wawata, kwa sababu ya majitoleo ya Wawata. Seminari ile imependeza, seminari ile inatoa vijana wazuri kwa sababu ya utume wenu. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Nitoe shukrani pia kwa majitoleo ambayo mliyafanya leo. Nadhani mkono wangu nilikuwa na shika hayo matoleo, mkono nadhani inabidi wafanyie masaji kwa sababu ilikuwa mengi sana. Asanteni sana. Nadhani labda tumeshaagiza labda fuso la kupeleka majitoleo huko Msimbazi kwa wahitaji. Ni mengi na ni mengi sana. Nasema mbarikiwe mpaka mshangae. Basi na mwaka huu wa 2026 Mwenyezi Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi katika utume wenu, muendelee kufanikiwa na pia awe nanyi, muendelee kubakia kama Wakatoliki hodari, kama Wakatoliki hodari. Hiyo ni muhimu sana, tubakie Wakatoliki hodari na tusiyumbishwe yumbishwe. Narudia tena hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamwomba andamane nanyi mwaka huu mzima, muendelee kushuhudia kama mawadri Wakatoliki wanaolipenda kanisa na kulitunza kanisa na kulihudumia kanisa kwa mambo mengi. Tuendelee kuliombea